Lakini tumejipanga kwa ajili ya mechi ijayo, kwa hiyo haijatushtua.
Kwa ambavyo umeona kikosi kilivyocheza, unadhani hapa tunaweza tukapindua matokeo na kupelekea kuchukua ubingwa?
Sisi ni mabingwa wawakilishi, hiyo haina tatizo. Tunajipanga kwenda Qatar tu kucheza kwenye Super Cup, lakini hakuna tatizo lolote, kwa sababu hata mechi ilivyoisha, kama mlikuwa mnaona, tulikuwa tunashangilia. Tuna uhakika tunakuja kushinda hapa na tunachukua ubingwa.
Kuna asili gani kuna ile Welcome Tanzania? Naona washabiki wengi wa Simba Sport Club walikuwa wanaamini.
Sijaelewa swali?
Kuna asili gani kuna ile Welcome Tanzania mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Berkane, washabiki wa Simba Sport Club ambao walienda kuipa timu yetu support ya Simba Sport Club walionekana kushangilia Welcome Tanzania. Kuna siri gani pale JB?
Hapa si machinjioni, wanajua. Kwa tunawakaribisha waje, na kama ulikuwa unaona walikuwa wametulia na walikuwa wanagombana, wao wanajua kitakachowakuta hapa. Tuna timu nzuri sana na tuna uhakika tunaweza kushinda.
Umeangalia Berkane jinsi wanavyocheza. Berkane ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye CAF Confederation, na Simba ili aweze kupata ubingwa lazima ashinde kuanzia goli 3, na kwenye michuano karuhusu magoli 2. Unaona mlima aliokuwa nao Simba Sport Club ni mlima mkubwa kiasi gani JB?
Ni mechi ngumu. Berkane wana timu nzuri, kusema kweli, wana timu nzuri, lakini tumejipanga kwamba lazima tutashinda kwa namna yote, tutashinda. We do believe kwamba tutashinda, haina tatizo, tutashinda na tuwe tuna imani tutashinda. Tuwe na imani na kikosi, tuwe na imani na makocha, tuwe na imani na benchi la ufundi, tutashinda. Hii haina tatizo lolote.
Swala la uwanja bado ni kizungumkuti.
Goes without saying.
Unahisi kama mechi ikipelekwa Zanzibar itakuwa ni ngumu kwa upande wenu?
Mimi navyoona kokote kule tutawachinja tu, hamna tatizo lolote. Yaani hiyo si.